Babe, mimi nimekuambia nimepasua kuni jehanamu. Na hata ukiniangalia hapa nimejificha. Wana Wayahudi wote hawanioni. Mimi nimekuambia toka huko ukuje huku kwenye niko jehanamu. Toka Kenya ukuje jehanamu. Jehanamu ni kupasua tu kuni na kuchoma ambao wametenda dhambi.
Mimi sitaki kwenda jehanamu, ndio maana nilikwambia mimi nataka kwenda mbinguni.
Mimi nilikuambia Biblia unasoma ambayo imeandikwa na watu. Na kubolende vindu vino uachane nayo.
Babe, wewe unajua nini inafanyikanga jehanamu? Kwanza Biblia inatuambia hivi, tusimwabudu Mungu mwingine yeyote au tusiabudu miungu ila yule Mungu aliyeumba mbingu na dunia yote. Sijui kama wewe unafahamu hilo.
Don't say that, babe. You are my baby girl. You are my queen, you know. You don't say that. Mimi napasuanga kuni jehanamu. Yesu kiyo nilichoma watu wanne. Babakolanga kama wenye walifanyanga mabaya.
Babe, unaniambia uliua watu wanne juzi? Jamani. Na unafurahia? Wewe unafurahia na hiyo maneno yenye hiyo mambo yenye unafanya? Kwamba unaua watu na unasema kwamba unaokota kuni, unatafuta kuni ukipeleka kule jehanamu wakichoma watu. It is not good.
Jehanamu as long as unafanya mabaya tunakuchoma. So mimi nachoma ambao wamefanya mabaya.
Sidhani kama Biblia inatuambia hivyo. Kuwa na huo utu. Anza kutamani wokovu, tumfuate Mungu, tufanye yenye anampendeza Mungu, sio kutamani kuchoma watu na kupata pesa kidogo kidogo.
Hata kondo tulikula jana na Wafula. Wafula wa Kitisuru Comedy. Hata yeye ananijoin hell. Kwa asaka chiko huku sana. So babe, you just feel at home, eh? Ah.
Sasa wewe imagine ungekuwa heaven. Heaven nini kunafanyika?
Huko kwenye kunafanyika wanatenda mema wanaenda zao. Au kujangi huku wanaenda tu zao.
Oh, kwa hivyo wewe unajua wale wabaya ndio wako jehanamu wanapewa kazi huko yenye inawafaa juu ni wabaya. Wale wazuri ni mbinguni. Mume wangu, kwa nini usiniombee ili mimi nami niweze kuokoka niende mbinguni? Wewe unajua yale ambayo yanafanyika kule jehanamu. Unajua vile watu wanachomwa, vile wanateketea kwenye kuni hizo unazopeleka huko. Kwa nini usiniombee ama ukuje unipatie mawaidha kwamba niokoke ili niende kupaa kwenye mbingu, niende kukaa na malaika ama niweze kuokoka nikuwe na Yesu? Kwa nini usiniombee ila unaona vizuri yale mabaya yanayofanyika huko? Kama unanipenda kweli babe, si saa hizi ungekuwa unaniambia niokoke, kwamba nisitamani kwenda jehanamu.
Mimi nifunge nikikuombea. Do you know what, babe? Kenya hakuna kazi. My sister somed, alisoma, have the degree, diploma, MP3, and he doesn't the job of the working. Kuja jehanamu, we work with you. Just enjoy to persuade the kun, meet ziko. Just come and to pursue kuni. Jehanamu is home. Hata ukikataa, you will come back to me. Na sitakupea kazi. I don't give the kazi when you nyim me the fruits of coming to hell. Just come hell.
Babe, najua saa hizi unajua tofauti kati ya kile kinachofanyika heaven na kile kinachofanyika hell. Lakini kwa nini upate hiyo mawazo ya kufanyia shetani kazi ya jehanamu? Kwa nini huwezi ona uzuri inayofanyika heaven na mabaya yenye inafanyika hell, na hata uchague heaven useme unataka kuwa mojawapo wa wale kondoo wa Mungu?
Unajua huku jehanamu kuni kimisalene nomanye miti ziko mingi. Huwasaka sa chihu na kuchoma wase.
Hata mbinguni kuna ni miti nyingi.
Huku ni kusujudu na kuomba. Noni wina mawo sala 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 sinana. Why hoping? Kuja jehanamu huko ni kuni tu kupasua, kukula raha, huko kuna pombe kisiagi yote iko huko. Ah.
Umesema vizuri, mbinguni ni kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu na kuimba na kusujudu.
Na kusujudu.
Bas, na hiyo ndio tamanio la kila mmoja. Hata wale wenye washaenda jehanamu hata saa hizi, kuna wale wana regret, wanasema wangekuwa duniani, wanatamani sana wangekuwa duniani warekebishe matendo yao, lakini it's too late. Sasa wewe unafaa ukae hapo ukiniambia saa hizi kwamba nikuwe na tamaa ya kwenda mbinguni ndio nisiteseke kama wewe.
Ah. Unaona mbinguni ukitoka jehanamu, unaona mbinguni. Wabone tuseme kama hapa kwa hii duka ya hapa kwa Njoroge, kwa Mwangi. Ndi mwikulu wangake uko mbinguni hapo juu.
Kwa nini usichague mbinguni? Kwa sababu vile yale ambayo Mungu ameumba ni mengi, tena ya kupendeza. Ninapoangalia mazingira haya ni mazuri, yanapendeza. Sasa nina imagine heaven yenyewe sasa inafananaje? It's real paradise. I wish tungetumia hizi miti kwa vitu za maana, vitu za maana hapa duniani, sio kuzikatakata na kwenda kutumia ati kuchoma watu jehanamu.
Kuni mnauzaje?
Tuta moja 100.
Ne yo kuni ziko za kuchoma tu watu wametenda dhambi. Maana yeye mimi na by the ni offer. I'm giving the off.
Kuni za watu wa kutenda dhambi mbinguni ziko jehanamu.
Nendiseni so wasaka ngachiko che bantu ba, yani watu ambao wametenda dhambi.
Sasa unawauzia.
Siwauzi esese bambe offer. Mimi na deal na shetani direct. None wapo ni ngohola kama watu wakifanya mabaya. Mimi napasua tu kuni na abakhwira. Alafu zenye zimekatwa na so hiyo power saw, sawdust inachemsha matumbo ya wale wamefanya bado mabaya.
He, kwa hivyo wewe unataka mimi niende jehanamu ndio unichome upate hiyo chance?
Say was sikuchomi baby. No, you can't chop the baby of the yours. I want you to join me to jump the water of the denting of the dam. Ah.
Hehe. Sasa mimi nikienda jehanamu na kujoin kufanya nini?
Huo sasa chihu, yani kubeba tu kuni na kupeleka kwa moto, tunachoma wale ambao watu wametenda dhambi.
Na sisi tuko kwa uzuri wowote, tunakaa hapo kwa amani.
Ah, si tuko kazi, si tuko job. Jehanamu huko ni kazi. Hukumu yetu itakaa baadaye.
Na hukumu yenyewe itakuwa aje? Itakuwa ni gani?
Nono shetani akhulipilakho 400. Omanyi balipanga khusuku 400, abalala bakhulipakho 500, kama kumenyesha around 500 na 600. Lakini nono tutachoma, tutachome. Nono manya unaenjoy ukichoma mtu kwanza lita yes. Inachomeka vizuri na tui. Mimi nakupea kazi. Ewe icha mwikulu khosie bandu bakholanga chitambi.
Sasa nenya tawe.
Nipa sawenya to wabone.